Halmashauri yetu kuanzia mwaka ujao wa fedha, Mungu akituwezesha, tutaweka fedha kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hili twakuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kuanzia bajeti ijayo tutakuwa na fungu maalum kwa watu wenye ulemavu sasa, na tutakuwa tunaliongeza kila mwaka ili kuhakikisha kwamba basi watu kama hawa wenye ulemavu au albino mweusi watakapokuja tunaweza kutoa nauli za kwenda na kurudi, lakini pia kuchangia baadhi ya matibabu. Wananchi waliokuwa wengi, hususan wale wazazi wanaopata mtihani wa kuzaa watoto wenye ulemavu, wamekuwa na uelewa mdogo, wakidhani ulemavu labda ni janga, labda ni nuksi na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni masuala ya genes, ni masuala ya kisayansi, ni masuala ya kurithi na vitu kama hivyo. Na niwaombe watu wa Vital Inclusive Organization, kila mtakapokuwa mnakwama katika suala la kuwawezesha watoto hawa kupelekwa kwenye matibabu, basi ofisi ya Mstahiki Meya iko wazi, muje tuwasiliane, tuone tunaweza kusaidia namna gani.
Ualbino mweusi ni miongoni mwa ulemavu hatari zaidi, lakini kumekuwa na changamoto ya jamii kutokuwa na uelewa wowote dhidi ya aina hii ya ulemavu. Kwa hivyo inapelekea changamoto kubwa sana kwa watoto wahusika na familia zao, hali ambayo inahatarisha wakati mwingine usalama wa maisha yao. Shirika limekuwa likifanya jitihada hizi kubwa za kuhakikisha ustawi wa watoto wenye aina hii ya ulemavu, na hatimaye tukaweza kupata mizigo hii ambayo ipo takribani 100 na kitu, ambayo vitatolewa kwa zaidi ya watoto 120, ikiwemo miwani ya kujikinga na mionzi ya jua, fimbo pamoja na t-shirt ambazo zipo, pamoja na kofia maalum zenyewe pia zikiwa ni zenye kuwakinga hawa ambao ni ualbino mweusi ambao wanatakiwa wawe wamevaa kufunika sehemu zao zote za miili yao.
Jumla ya watoto wenye ulemavu 101. Watoto wenye ualbino wako 66. Watoto 25 ni wenye uoni total blind, na hao wengine ni watoto ambao wana uoni hafifu. Watoto wenye ualbino mweusi wapo watatu, kwa maana kwamba wavulana wako wawili na msichana yuko mmoja.
Watoto hawa wana shida kweli, wanahitaji msaada, wanatakiwa wafike hospitali kila baada ya mwezi mmoja na wana matibabu. Tunashukuru sana, tunasaidiwa na hili shirika letu la TVIO, tunashukuru sana. Ila watoto hawa wanapofika hospitali wana operation, nayo pia inahitaji msaada, hasa hasa nauli. Nauli ndo zinatukwamisha sana sisi wazazi.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunasema asanteni sana. Mungu awabariki na awazidishie maradufu yake pale mlipopunguza.
Katika maadhimisho ya watu wenye ulemavu tunakuwa na maadhimisho kila mwaka na tunafanya rotation kila mkoa kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu, lakini pia kuonyesha vipaji vyao walivyo navyo, kwa sababu jamii nyingine haioni kama mtu mwenye ulemavu ana uwezo. Kwa hiyo ile ni nafasi yetu ya kuonyesha vipaji tulivyo navyo na elimu pamoja, ili kuona kutoka kwenye utengwaji wa makundi ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2021 tumeomba mkuu wa mkoa Tanga apokee maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani ambayo kitaifa tunaadhimisha Tanga mwaka huu.